Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mwalimu Rakim. Waalaikum salam. Pole na majukumu yako ya kila siku. Kama kawaida mwalimu, wewe ndio umetulea vema katika masuala ya kiroho. Kwa hiyo hatuna mahali au mtu tunaweza kushare naye habari hizi za kiroho zaidi yako. Anasema leo nimekuja tena na feedback kwako, feedback yangu. Mwalimu, mimi sio mtu wa kukaa sana nyumbani, ila juzi nilikuwa nyumbani kwangu. Nilipata wazo la kumuita Salsal, ila pia niliona sio muhimu, kwa maana nina uhakika wa 100% nikimuita Salsal atakuja tu, kwa maana kwa sasa najiamini na mara ya mwisho nilikubaliana naye nikimuita aje, na hilo lilikubalika kama nikiwa na jibu lake. Kwa hiyo mwalimu, ndipo nikaingiwa na wazo la kumuita yule jini wa kike anijie kwa kupitia ndoto. Ila kwa nia moja tu, wazo langu liliniambia nimuite jini, nimuombe pesa nione itakuwaje. Basi nikaoga, nikajipaka miski nyeusi, nyeupe na bint Sudan, nikawasha udi ule wa jasmine, nikaweka nia, nikalala zangu. Okay, kuna watu huwa wanakimbia haraka haraka kwenda kuchukua vitu ambavyo bwana anakuwa anatoa feedback kwamba kachukua hichi na hichi na hichi kafanya, naye anaenda kufanya, alafu ananiambia mwalimu, nimefanya kama Nurdin lakini sijapata matokeo. Well, ukumbuke Nurdin ambayo unataka upate matokeo kama yeye alishawahi kukaa kwenye Rakims Spiritual World, alishapita kwenye Rakims Spiritual Jinn Invocation, lakini pia alishapita kwenye Rakims Spiritual The Book, yani group ya kitabu. Kwa hiyo anajua sheria na taratibu zake nyingi ambazo yeye akifanya wewe unaweza ukafeli tu. Anasema nikawasha ule udi wa jasmine, nikaweka nia, nikalala zangu. Na maajabu yale yale, niliota nipo sebleni na amekuja, na kwa kipindi hiki walikuja wawili, na ndipo akanisalimia na kumtambulisha mwenzake kwa jina hili Muldami. Okay, Muldami nitakuandikia baadaye kwenye group. Hii ni review ambayo naweza nikaipeleka mpaka YouTube, lakini nitakuandikia baadaye ni jini wa aina gani. Ila hapa sasa wale watu wa kukopi kopi, yani watachukua hili jina wataanza kufundisha jinsi ya kumuita Muldami, afu watatoa ingredient zako, ndio utajua watu walivyo na wazimu kiasi gani, alafu watasema yani kama vile wanafundisha namna ya kuita. Kisha anaelezea kama sijasahau hilo jina, kiukweli niliwasalimia kwa mkono kabisa. Baada ya hapo akaniuliza, je, umeniita kunipa lile jibu langu? Nikamwambia hapana, leo nimekuita unipatie pesa. Akaniuliza shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 10,000. Akaniuliza mbona pesa kidogo hivyo unayohitaji? Nikamjibu hiyo inatosha. Sasa hapa kwa watu wengine wanaweza kusema huyu jamaa kichani ni anaita jini afu anaomba shilingi 10,000. Hapana, ni katika hekima ambazo alishawahi kufundishwa kabla na Mwalimu Rakims. Basi kilichotokea akamwambia nitakupa baada ya hapo. Akauliza je, ni hicho tu ulichoniitia? Nikamjibu ndio. Basi wakaniaga wakaishia zao. Well, nikiangalia kama ni kweli katembelewa na jini au la, basi ni kuhusiana na taratibu za jini ambazo alikuwa anafuata, yani katika kufanya naye mazungumzo. Baada ya hapo akashtuka kutoka usingizini, akaamka akaenda sebuleni kwake na notebook yake ili aweze kuandika hiyo ndoto isije kumpotea. Wengi mnaweza mkakumbuka kwamba niliwaambia ukiwa unafanya mazoezi ya kiroho hakikisha uwe pembeni una kalamu na karatasi ambayo ukiamka tu unakuwa unaandika ile ndoto kama kumbukumbu au muhuri unaweka. Lakini asilimia kubwa utakuta watu wengine hawazingatii haya, ila huyu somo ambalo nilifundisha zamani sana bado analo mpaka leo, kwamba ukiota kitu andika. Mke wake mara nyingi yeye huamka mapema sana ili kumwandaa mtoto aende shule, ila alipoamka akaenda sebleni, cha kwanza akamwambia, yani mke wake akamwambia Nurdin, hii pesa hapa mezani kwa nini umeiweka hapa? Yani kwa nini, anamuuliza kwa nini umeiweka pesa mezani? Akamjibu shilingi ngapi? Yule mwanamke ama mkewe akajibu shilingi 10,000. Hapo ndiko akaamka kitandani kwenda sebleni kuangalia 10,000 kutoka ujinini. Kiukweli alifika mezani na kuichukua huku akistaajabu kwa kiwango kikubwa. I hope hajamwambia mke wake. Pesa hii ni mpya sana. Kilichomshangaza, pesa hiyo inatoa harufu nzuri mpaka sasa hajajua harufu hiyo ni ya miski gani. Mimi naweza nikakwambia ni harufu ya nini na utaenda kununua hicho kitu utakuta kinanukia hivyo hivyo. Labda kama kuna memba yupo Arusha anaweza kwenda kumuonyesha pesa hiyo ajionee yeye. Fanyeni hivyo ambao mko Arusha. Kiukweli pesa hiyo amehifadhi ndani ya drawer na hataitumia mpaka atakapochukua uamuzi wa kumuoa ndipo ataitumia. Kiukweli ameshajua jini huyo ni dili kwake, Ila hekima ni lazima hapa kutumika. Kiukweli kupitia pesa hiyo amepata hofu kubwa sana na anajiuliza kama akiitumia alafu asimuoe, je, nini kitatokea? Kiukweli anahitaji utulivu sana kwenye kufanya maamuzi kwa kipindi hiki. Anauliza mwalimu, anasema mwalimu, hii ndio feedback yangu ni aliyopata kutokana na masomo. James Taurus Rakims Spiritual anaambia hongera sana brother, kupitia wewe anajifunza kitu. Na Thani pia anamwambia mashallah, hongera sana. Hongera sana kaka kwa hatua hiyo uliofikia, nasi Allah atajalia kufikia hapo na zaidi kwa kila mwenye nia safi. Nurdin pia mwenyewe akawajibu akamwambia shukran sana, nafikiri wote tutafikia pazuri tukiwa pamoja. Nadhani mnaweza mkaona hekima ya Nurdin ikoje kwa wale ambao tayari walishawahi kuwasiliana naye hata private kumsalimia na nini, wanajua ni mtu anarespondi vipi kwa watu.